Joto la mchezo wa NBC Premier League kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club linazidi kupanda kila uchwao, na hii ni kutokana na hali za timu zote mbili, kwa maana ya Simba ikitoka kufungwa katika mechi yao dhidi ya Mbeya City na Mtibwa Sugar ikirejea kunako dimba lake la Manungu Turiani mkoani Morogoro. Sasa mechi ya Mtibwa Sugar dhidi ya Simba ni mashabiki 2500 pekee ndio wanaoruhusiwa kuingia katika uwanja wa Manungu, na kila kitu kipo tayari na tiketi zimeanza kuuzwa Turiani, Kidundwe na Madizini huko Mvomero mkoani Morogoro, na taratibu zote ziko tayari na mbungi lazima ipigwe. Dimba la Manungu lina rekodi mbaya kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, licha ya kwamba ni takriban miaka 20 imepita tangu wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club watue kukipiga kunako dimba la Manungu mkoani Morogoro. Ifahamike dimba la Manungu lilifungiwa na shirikisho la mpira miguu Tanzania mara baada ya kukosa vigezo kuweza kuruhusu mechi za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC Premier League kuchezeka kwa sababu dimba lilikuwa halina viwango, na sasa mara baada ya taratibu zote kupitiwa, dimba linaonekana lina hadhi ya kuchezewa mbungi ya NBC Premier League kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya wenyeji wao Mtibwa Sugar. Sasa goalkeeper Aishi Salum Manula yeye atakuwa akirejea nyumbani kwao mkoani Morogoro, na safari hii akirejea akiwa katika kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambacho kipo katika jitihada za kujaribu kuwafuta machozi mashabiki, wapenzi na wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club licha ya kwamba hapo kesho itakosa nyota Jonas Gerard Mkude pamoja na Kibu Dennis Prosper, ni wazi kwamba kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin huenda akalazimika kumtumia kati ya Sadio Kanouté ama Mzamiru Yassin Kasim Saramba ili aweze kucheza pamoja na Rally Bwalya. Sababu kubwa ni kukosekana kwa kiungo asilia mkabaji, hasa mara baada ya Tadeo Lwanga kuwa ni majeruhi kwa muda mrefu, huku surprise nyingine ikiwa ni kurejea kwa Clatous Chota Chama kunako mchezo huu ama kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na huenda Simba ikaanza pamoja na Bernard Morrison, Pape Ousmane Sakho POS ama Hassani Dilunga. Lakini mechi ambayo Simba inahitaji kuwafuta machozi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hasa wanachama. Bwana, hii ni Msasa Online TV, langu jina ni Joel Magesi. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zinazokuja kutoka Msasa Online TV. Chao.